Hebu piga hesabu 3,000 na laki na kidogo, sio mchezo. Lakini biidhnillahi taala Waislamu walinusurika. Ni vita ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaisimulia wakati inaendelea vita, kwamba amekufa nani sasa hivi, sasa hivi kachukua uongozi fulani, amekufa fulani kachukua uongozi fulani. Na mwisho wa yote walivyokwisha makamanda wote watatu, ndio akaingia sasa kamanda ambaye ameacha historia katika ulimwengu, Khalid ibn al-Walid, Saifullah al-Maslul. Ndio akapewa jina la Saifullah, upanga wa Mwenyezi Mungu, baada ya kuingia na tekniki za kivita ambazo yule bwana mpaka sasa hivi tunavyozungumza, vyuo vikuu vya kijeshi vyote vya nchi za magharibi lazima wasome maisha ya huyu bwana. Sisi Waislamu hatumjui, lakini wale wanasoma maisha yake katika vyuo vikuu vya kijeshi. Khalid ibn al-Walid, Saifullah al-Maslul. Jeshi lilivyokuwa limepigana siku tatu mfululizo, wamekufa makamanda, akaona sasa hapa hakuna mbinu isipokuwa kuliokoa jeshi la Waislamu. Nini alichokifanya? Jeshi la kulia kalipeleka kushoto, la kushoto kalipeleka kulia, katikati kawatoa wa mwanzo kawaweka mwisho, bendera ya huku ikahamia huku, na asubuhi wakawekwa watu maalum kule nyuma ya jeshi, kazi yao kupiga makelele na kutimua vumbi. Watu wakajua tayari umeshakuja msaada, hawa jamaa tuwawezi tena. Kumbe wale wale mambo yamefanywa ni mbinu walizokuwa nazo huyu bwana. Likapigwa vita jeshi la Warumi mpaka likarudi nyuma, ikapatikana nafasi ya Waislamu kutoroka, wakarudi Madina. Ndiyo akapata jina la Saifullah al-Maslul, upanga wa Mwenyezi Mungu ambao ameuleta kwa ajili ya kuwakomesha makafiri na wanafiki. Sasa wenzetu walipigana hivyo, sisi tunashindwa kununua mchele kwa shilingi 10,000. Khalid ibn al-Walid, huyu bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jinsi alivyomuumba huyu bwana alikuwa pande la mwanaume. Tukizungumza hawa watu usifikirie kama mimi hivi, hapana. Yule jamaa alikuwa na uwezo wa kusimama wakati yuko juu ya farasi, miguu inagusa chini. Ukiambiwa kwamba huyo alikuwa ni mpiganaji usifikirie mtu wa kawaida. Ule upanga wake wewe ukiubeba hapa na jamani, ili mnihurumie, zito kweli kulibeba muda mrefu. Shehe nianzie 10,000, 10,000. Jitahidini jamani, usifikirie sana. Mkifikiria sana mimi naumia. 10,000,
Ah, unatakiwa urudishiwe changes.
10,000, 10,000,
Bana ni rudisha change.
12,000, 12,000. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, katika mambo hayo ya kheri washindane wenye kushindana. Hapa ndo Mwenyezi Mungu karuhusu mashindano, tushindane kwenye mambo ya kheri, tusishindane fulani amefanya harusi ka kodi NSSF mpya, basi mimi harusi yangu nitaipeleka sehemu fulani. Hayo sio mashindano. Mashindano ni haya, tushindane kwenye kheri, tushindane kwenye kazi za Mwenyezi Mungu, tushindane kujiandalia. 12,000 jamani, zito. 13, 13,000, 15,000, 15,000, 16,000, 16,000, 16, 20 linaanza kuwa jepesi. 20,000, 20,000, 20,000, 20,000, 22,000 naliinua. Linakata bwana. 22,000, 22,000, 22,000, 22, 22, 2, 22, 22, 22, 3. Inshallah. Haya.
Mdogo, hebu anza. Haya, tunaanza na 30,000. 30,000.
Mama wanunulie kina baba.
30,000. 30,000.